Ni hivi, tuelewane kabisa. Haitawezekana sisi turudishe watoto nyumbani. Sasa watoto wetu tena wale wa kike wale, eti watakaporudi shule hapa, tutakachofanya hapa ni kwamba tutasikia wameshika ujauzito. Nilishasema Mungu apitishe mbali hii jambo liondoke. Tutakapotangaziwa kwamba watoto wanarudi shule, mtoto yeyote yule tutakayemwona ana dalili za ujauzito, hapo hapo ndipo kazi nyingine itakapoanzia hapo hapo. Ni mtoto, ni baba, ni mama na wale wote wa karibu pale. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tumesema watoto wamerudi nyumbani. Sasa hivi tunajaribu kuona programs ambazo wanaweza kazi enda nazo kutoka kwenye mitandao, kwenye radio, kwenye television. Wakati huo tunahamasisha umma ujue kwamba kuna tatizo hapa. Kumbe kazi imegeuka kule nyumbani kule, watu wanawafuatilia sasa watoto wengine wa darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5. Nasema hivi, kwa hiyo huko kama kuna kazi inaendelea, huyo mtu labda ahame hapa Tanzania, sio Tabora, Tanzania. Kwa sababu tutakwenda kufuatilia huko wanakotoka nani. Tutashuka na hao watu jumla jumla. Sasa hatutafanya kazi ya kwanza. Mimi wala siendi kumuuliza mtu ni wapime au nisiwapime, nimeona dalili pale shuleni, mwalimu ananiambia huyu amekuja. Sasa mtoto na watoto wanisikilize huko waliko. Tumewarudisha nyumbani, waende nyumbani, tumesema wajisomee notes zile walizokuwa wanapewa na walimu wao. Wazazi wasimame katika nafasi zao. Wazazi wasimame katika nafasi zao. Hatuwezi hapa, corona imetokea hapa, madhara yanatokea hapa ni watoto wamepata ujauzito. Haiwezekani, haitawezekana kabisa. Kule kwenye kata kuna polisi kata, kule kwenye kata kuna mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kule. Kule kwenye kata kuna afisa elimu. Kule kwenye kata kuna watu wengi ambao wanabeba dhamana, ni pamoja na madiwani wetu. Haitakuwa, na narudia, haitakuwa ni issue ya huyu mtoto kapata ujauzito imeishia hapo. Tutaangalia line yote iliyotakiwa kuwajibika katika swala hili. Tabora, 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 naomba mnisikilize. Kwa sababu najua niko angani sasa hivi, tunakwenda huko mnanisikia. FATAKI, wewe utaondoka na corona yako hii hapa. Kwa sababu wakati sisi tunahangaika huku, tunahangaika jinsi ya kuondoka na nani hapa. Oh, I say. Jamani, mimi naomba, najua midomo yangu hamwezi kuiona kwa sababu nimevaa barakoa. Angalieni walau macho yangu na msikilize sauti hiyo nasema. FATAKI amekaa eti FATAKI wamekaa huko wanachukua watoto wanapeleka kwenye guest house. Kwa hiyo issue hii tutaangalia line yote ambayo ilitakiwa iwajibike, isimamie jambo hili. Na kwa hiyo naagiza wakuu wangu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri, maafisa elimu, ma DMOs na wale wengine wote. Inaonekana hapa tunapambana na corona, lakini mbele ya safari tunaweza tukaja tukaibuka na matatizo mengine makubwa sana. Na kazi yote hii ambayo tumefanya investment kubwa hapa ikaja ikawa ni kazi bure. Kila mmoja wetu asimame katika nafasi yake. Tunaanza na familia, ndio tutakayoitizama. FATAKI akae chonjo, akae chonjo, akae chonjo kabisa. Na this ndicho tutakachokufanya kilichokisema hapa. Tusingoje mpaka uharibifu utokee hapa, alafu tunakuja kuripoti hapa. Kumbe kuna mtu ana take advantage. Anaona corona inakwenda, anaona mambo yanakwenda vizuri, anakwenda huko, anasema corona hoye. Yaani corona yani anaifurahia inavyokwenda kwa sababu imemletea watoto wa shule ambao alikuwa anashindwa kuwapata. Mwenye masikio akusikie na asikie.
Laiti kama mzazi utakuwa unamlea vizuri mtoto wako, laiti kama mzazi utasimama katika misingi ya mzazi kuangalia mahitaji muhimu ya mtoto na kuangalia kwamba mtoto anarudi nyumbani saa ngapi, kuangalia athari za ugonjwa wa corona, haya yote yasingetokea. Lakini tutakimbilia kuwalaumu watoto kwamba wanapata ujauzito kwa sababu wanatoka, lakini wanatokea wapi? Hawatoki kwenye mti, wanatokea nyumbani.
Tumepata taarifa kupitia vyombo vya habari kwamba kijana wa miaka 17 na binti wa shule ya msingi wamekutwa gesti wamelala saa 7 usiku. Hii ni madhara makubwa, ni kutokana na kutokuwa na ulinzi wa wazazi.
Shule ina act kama ngome inawalinda, eh? Sasa hiyo ngome iliyokuwa inawalinda haipo, lakini mihemko ipo pale pale, mihemko iko pale pale, wako nyumbani.
Na wazazi sijui kama wamewachoka watoto au wazazi sijui wanachukuliaje, badala ya kuwa makini, mama tu akiambiwa na bwana, mama anatoka kidogo, hafuatilii anakwenda wapi, anaongea na nani, anafanya nini. Kwa hiyo inakuwa ni mwanya sasa wa wavulana na wasichana kukutana. Kilichokuwa kinawalinda hakipo, wazazi hawapo, lakini mihemuko iko pale pale. Sasa hofu yangu ni nini? Kutokana na ule mihemuko, wao wanaweza wakasema love, wakasema mapenzi, lakini ni mihemuko tu, ni mihemuko kutokana na umri. Na kadiri miaka inavyokwenda, ukija fika miaka 60, 70, 80, hiyo mihemuko kibiolojia inakufa yenyewe. Sasa athari yake ni nini? Mimba zisizotarajiwa. Na kwa kuwa mimba haikutarajiwa, tutatoka kwenye dhambi moja ya uzinzi na uasherati, tutakwenda kwenye dhambi nyingine ya kuua.